Sasa hivi kumekuwa na gumzo ama story ambayo watu wengi wameizungumzia na kuendelea kuizungumzia pia. Kwa sababu inawezekana vitu vingi hawavifahamu na kitu gani huwa kinaendelea, mipango gani na mikakati gani kwenye mitandao ya kijamii inaendelea juu ya msanii Mbosso. Najua umesikia hii taarifa kuhusu Mbosso kuondoka WCB. Watu wengi wameongea, watu ambao wako karibu na Mbosso wameongea, na hii pia imewashtua mashabiki baada ya kuona Mbosso pia kwenye posti zake za Instagram kufuta posti nyingi za Instagram kwenye akaunti yake ya Instagram, na nadhani sasa hivi ameposti posti moja tu ambayo inahusu show yake ya CCM. Sasa Mbosso amejenga hoja kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wameanza kufikiria, wengine negative, wengine positive, kwamba wakisema kwamba kuondoka kwa Mbosso WCB inawezekana ikamjengea mazingira mabaya, ndo kuanguka kwake, lakini inawezekana pia akawa mkubwa kama tunavyoona anafanya vizuri Harmonize, Rayvanny anafanya vizuri na watu wote ambao wametoka WCB kama tunaona. Na wengine wakawa wanajiuliza labda mbadala wa Mbosso ni nani, baada ya kuona Baba Levo kumposti Aslay na kuandika maneno ya uchokozi pale. Tunataka kuuliza kwamba Aslay anasajiliwa WCB baada ya kutoka Mbosso, ama mpango wa WCB ni nini baada ya Mbosso? Kwa sababu tunamjua Mbosso ni moja kati ya wasanii ambao wanaandika vizuri sana, ametoa hit nyingi sana, uimbaji wake na utashi wake wa kuandaa ngoma ni noma vibaya mno. So tunajiuliza baada ya kuondoka Mbosso, je, ndo WCB wamefikiria kwamba Aslay ndo atakuja kushika hicho kijiti, ama ndo njia ya kumkomoa Mbosso kwamba umeondoka tunamleta Aslay, kwa sababu tunakumbuka kwamba Aslay na Mbosso walikuwa kundi moja la Yamoto Band. Lakini hichi ambacho amekiongea Baba Levo, kwa sababu sasa hivi imethibitisha, kwa sababu pia Liza alikuwa anahojiwa na kuulizwa kwamba Liza aliposti posti moja kwamba WCB wanahitaji wasanii 6, so wanapokea maombi ya vijana wote ambao wanahitaji kuwa wasanii wa WCB, wa posting, watume ngoma zao tatu, maelezo, Instagram account na vitu kama hivyo. And then nikasema wamepokea watu wengi sana, zaidi ya 3,000, maombi ya 3,000, ngoma nyingi sana kali, wasanii wengi wakali. Na akawa ameulizwa hili jambo nani amesema, akasema kutoka juu kwamba Diamond ameruhusu hilo jambo lifanyike. But then akaulizwa kuhusu Mbosso kuondoka WCB, na kwa maelezo ya producer Liza akasema kwamba Mbosso ni kweli hayuko WCB kwa sababu yeye mwenyewe pia alisikia hizi scandals zinaendelea, and then akauliza kwa Diamond kwamba hivi ni kweli Mbosso hayuko WCB ameondoka na nini? Diamond akamwambia yes, Mbosso ameondoka WCB. Lakini ukienda kwenye page ya Mbosso mpaka sasa hivi utakuta Mbosso ameposti kwenye DP yake pale bado ameandika under sign WCB Wasafi. Bado yuko amesainiwa Record Labels ya WCB Wasafi, lakini bado huku maneno ya chini chini kwamba Mbosso tayari ameshaondoka WCB. So we don't know atakuwa ameenda wapi, ama anaanzisha gang yake, ama atasimama mwenyewe, ama nini kitafuata. Wacha tumwachie Mbosso, naamini pia ataita waandishi wa habari na kutujuza kwamba nini kinaendelea baada ya yeye kuondoka WCB na mipango gani amepanga, mikakati gani, kwa sababu naamini Mbosso anajua kile ambacho anaweza akakifanya, kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao ametoka mbali, toka huko Yamoto Band kwenye bendi ya watu wanne mpaka kuwa peke yake solo artist, na akaamua kufanya vizuri, lakini pia akafanya kazi nyingi na wasanii tofauti tofauti. So mimi naamini njia yake pia itakuwa ni nzuri, kwa sababu naamini kile ambacho alikipanga atakuwa anajua namna gani ya kukitimiza kulingana na mipango yake ambayo amepanga baada ya kutoka WCB Wasafi.